Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari iliyoko hivi sasa ni kuhusu klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota moja na uongozi wa CAF kama vile pongezi kwa mambo mbalimbali ambayo Young Africans wameweza kuyafanya. Na kabla hatujakusogezea taarifa hii kiundani zaidi, tukukumbushe na tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tuendelee kushukuru wewe ambaye tayari ushachukua muda wako na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Na tukiendelea kusogezea taarifa hii kiundani zaidi ambayo inahusu klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota na uongozi wa CAF. Tunafahamu klabu ya Young Africans sasa hivi ni klabu ambayo inapendwa sana Afrika, lakini pia ni klabu ambayo inafuatiliwa sana Afrika, lakini pia so Afrika tu, hata duniani kote kiujumla. Lakini pia klabu hii ya Young Africans ni klabu ambayo imetokea kupata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi kifupi tu kutokana na mchezo wake wa mwisho ambao Young Africans alicheza na Mamelodi Sundowns, ambapo alionyesha kiwango cha hali ya juu, lakini pia alionyesha performance kubwa sana na kufanya kwamba nchi tofauti tofauti waweze kuanza kuifuatilia klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia kuweza kuifollow katika mitandao yake ya kijamii mbalimbali ikiwemo YouTube, lakini pia Facebook pamoja na Instagram. Lakini pia klabu hii ya Young Africans baada tu ya kumaliza mchezo huo na Mamelodi Sundowns iliweza kutia gumzo katika mashirika tofauti tofauti na iliweza kuchambuliwa na mashirika makubwa makubwa kama mashirika ya kule nchini England. Karibia mashirika yote yaliweza kuichambua klabu hiyo Young Africans baada tu ya kumaliza mchezo ule ambao walicheza na Mamelodi Sundowns, ambao mchezo ule ulikuwa unakamilisha hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo klabu ya Young Africans iliweza kuongelewa sana katika nchi mbalimbali, lakini pia iliweza kutia gumzo katika maeneo mbalimbali, katika mitandao mbalimbali na kuifanya klabu hiyo ya Young Africans kuweza kufuatiliwa kwa muda mfupi tu, lakini pia kuweza kuongeza mashabiki wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Sasa baada ya hapo klabu ya Young Africans siku hii ya leo bwana, uongozi wa CAF katika kikao chao kikubwa ambacho walichoweza kukaa leo, ambacho kilikuwa kinahusu kuweza kuzipa pongezi timu mbalimbali ambazo zilizoweza kushiriki katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatima yake katika timu ambazo zilizoweza kupewa pongezi na pia kuweza kupewa nyota ambazo CAF waliweza kutoa katika timu ambazo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika katika msimu huu, ambapo timu hizo zilizoweza kupewa pongezi na uongozi huo wa CAF lakini pia kuweza kupewa nyota, mojawapo ni timu ya Al Ahly ambayo sasa hivi ipo katika hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini pia timu ya pili ni timu ya Mamelodi Sundowns ambayo na yenyewe ipo katika hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini timu ya tatu ni timu kutoka nchini Tanzania ambayo ni timu ya Young Africans na yenyewe imepewa nyota lakini pia kupewa pongezi kubwa na uongozi huo wa CAF siku hii ya leo. Lakini pia klabu hiyo Young Africans kwa sasa hivi haishiriki mashindano hayo ya kombe la mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kutolewa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini kwa kile ambacho ilichoweza kukionyesha, kwa uwezo ambao iliweza kuonyesha, lakini pia kwa performance kubwa iliweza kuonyesha, lakini pia kwa ubora mkubwa iliyoweza kuonyesha katika mashindano hayo, uongozi wa CAF umeona kwamba klabu hiyo inastahili kupewa nyota na kupewa pongezi kubwa, japokuwa imeshatolewa katika mashindano hayo ya kombe la mabingwa barani Afrika. Ndugu bwana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii ndugu bwana michezo kuhusu klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota na uongozi wa CAF, lakini pia kuweza kupewa kitita cha kutosha kama pongezi kwa kile ambacho alichoweza kukionyesha katika michuano hiyo ya kombe la mabingwa barani Afrika? Dondosha komenti yako hapa chini, lakini pia usisahau kulike, na kama bado hujasubscribe basi tukombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, na pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka, na wewe mwanafamilia wa channel yetu. Asante sana, sisi hatuna la ziada, ni taarifa fupi tuliyokusogezea siku hii ya leo kuhusu klabu ya Young Africans kuweza kupewa nyota na uongozi wa CAF.